Ndio nini sasa kuniagiza chakula alafu unalala? Unategemea kale nani?
Mimi nimechoka bana. Na usingizi sana. Takula kesho.
Oya nyie. Nyie malaya nyie. Mamkali yuko wapi? Nauliza Debora yuko wapi?
Huyu demu kwani vipi? Wewe umetokea wapi mwenzetu?
Nyie mjui mimi natokea wapi? Sasa mkikaa na huyo Debora wenu, muulizeni mimi nani? Yeye ndo ananijua vizuri. Yaani kama nyinyi mnajifanya mmechanganyikiwa au wewe, mimi ndo bangi zaidi yenu. Zaidi yenu.
Huyo mamkali hapa hatumjui, hayupo. Kama umekosa goli, naomba uondoke utuondolee nuksi kazini kwetu kabla sijakuzimia hii sigara kwenye paji la uso wako.
Wewe usinijibishe, nitakupiga hii chupa ya kichwa.
Ndio nishasema.
Unasemaje wewe malaya? Kwani unasemaje?
Wewe nasemaje? Kuna siwezi, eh? Unadhani siwezi? Hebu nishikeni kama sijamuua. Nitamuua mimi.
Chado, naomba leo unijibu maswali yangu. Ina maana ndo tuseme huna hamu na mimi au kuna mwanamke mwingine ambaye anakutimizia haja huko nje? Haiwezekani wewe unarudi nyumbani kila siku umechoka. Kwa hiyo ina maana hizo kazi za ofisini unafanya zote wewe? Alafu wewe naona unataka kunichezea akili yangu. Wewe Chado, hebu amka huko. Kwa hiyo unataka kuniambia maisha yetu yote ya ndoa ndio itakuwa hivi? Mimi nitakuwa wa nyumbani, wewe utakuwa kazini. Ukirudi tunakutana kitandani tena ukiwa umelala.
Mke wangu jamani, mimi nimechoka jamani. Nafanya kazi asubuhi mpaka jioni. Muda wa kupumzika wenyewe sina. Muda wenyewe wa kupumzika ndo uniache jamani. Utafanyaje mapenzi tukiwa na usingizi?
Ah, huu upumbavu Chado. Mimi sikuifuata hii nyumba, nilikufuata wewe hapa. Na kama ulikuwa uko tayari, ni kwa nini ulinioa? Kwa nini uliniambia unanipenda? Unajua maana ya nakupenda wewe? Au ulisema tu ili mradi kuniridhisha? Chado, kama mtu humpendi usije ukamwambia nakupenda, hata kama amekuanza yeye. Kwa sababu hilo sio jibu la kujibia swali, bali ni jibu la amani ndani ya moyo wa mtu.
Mapenzi ya kweli hayakosi muda, mapenzi ya dhati hayana ubize.
We mtoto, mbona mdogo sana, umeanza mambo ya kikubwa mapema. Umefuata nini huku?
Nimekuja kumtafuta mama yangu, nimeambiwa yupo huku.
We mtoto, huku sio sehemu ya kutafuta wazazi waliotelekeza watoto wao. Huku sehemu ya wakubwa, huku sehemu ya wateja. Utakuja kuona visivyofaa huku na macho yako hayo madogo kama gololi. Shauri yako.
Lakini mimi nimeambiwa mamangu yupo huku, kwa hiyo ndo nimekuja kumtafuta.
Yuko huku anafanya nini we mtoto? Utakuja kulaanika huku ukose mganga wa kukutibu. We haya.
Anafanya biashara ya kujiuza.
Ah.
Wewe mtoto, nenda nyumbani, ushaleta nuksi hapa, biashara ishakuwa mbovu.
Naomba nisaidie dada yangu. Namtafuta mama yangu. Ana siku ya tatu hajarudi nyumbani. Nahisi itakuwa amekamatwa na polisi.
Mamako anaitwa nani?
Debora.
Ah, Mamkali.
Mamkali ndo nani?
Huyo Debora hapa tunamjua kwa jina hilo Mamkali. Hakika hapo wema zako wateja wote wake. Yaani hatulambi hata moja. Sasa huyo mazako kachukuliwa hapa na wateja sasa hivi. Kwa hiyo kaa vipi, kaa chini pale umsubiri.
Basi naomba nipeleke alipo.
He, we mtoto, mimi siwezi kupeleka alikwenda mamako. Katoka sasa hivi hapa na wateja kaingia vichochoroni. Kwa hiyo tulia pale usubiri.
Mimi nataka nimuone tu kama yupo salama.
He, we mtoto, huko hakufai, usiwe mbishi kama kilikuu. Huko utapata mimeyoseko usiku mzima usilale. Kaa chini tulia, msubiri mamako anakuja. Mamako yuko salama. Akishamalizana na wateja wake huko atarudi.
Mke wangu, mimi nakupenda sana na sina mwanamke mwingine. Yaani hata wewe ungekuwa unaenda kazini kama mimi, ungekuwa unarudi umechoka na ungelala. Nitapolala nikiamka nitakuwa na mudi mpya kabisa. Tutafanya hicho ambacho nakitaka. Ni kidogo tu. Oho, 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 huyo nini? Wataka kunibaka tena? Tumefikia huko tena kubakana jamani.
Sasa unalalaje na hizo nguo? Hmm? Acha mambo yako, hebu punguza mambo.
Ona, ona, ona tena. Huyo mtoto. Fumilahi, pata wewe nikose mie.
Pole moyo wangu, vumilia moyo wangu, furaha na huzuni vyote vinapita. Mimi na wewe tupo siku zote moyo. Pole moyo wangu, pole moyo wangu, vumilia moyo wangu, vyote vinapita. Pole moyo wangu, pole moyo wangu.
We dogo ngwengo, mbona unaniletea ngolo wanje mkali wangu? Umefuata nini sasa huku? Nikwambie nini mkali wangu nielewe. Sasa huku umefuata nini? We mtu mzima mtoto. Ah. Unanichanganya dogo.
Ah. Mimi bwana sirudi nyumbani ngo. Mpaka nimuone mama.
Unaniambia nini we dogo janja? Ah.
Furaha na huzuni zaja na kuondoka, machozi na kicheko.
Na ndio maana nimeomba msamaha kwa kile kilichotokea. Wewe unajua kabisa kwamba mimi mwenyewe kwako beki askari sijiwezi, pamoja na ujanja wangu wote. Kwako mimi sina ujanja Esther. Na usione tu labda mimi yale mengine yanatokea ukachukulia ni mambo ya kawaida. Hapana, wivu. Nikwambie tu, mwanaume aliyokamilika kwa mpenzi wake anayempenda lazima awe na wivu naye. Mimi nina wivu na wewe. Leo inabidi nikwambie live. Okay, sawa, nisikize mimi. Mimi naomba unisamehe mpenzi wangu. Naomba unisamehe kwa kilichotokea na ujue tu kabisa kwamba mimi nakupenda. Mimi ni wewe. Okay, sawa. Nimefurahi kusikia kwamba na wewe ni mimi. Ah, nimejikuta nimefarijika sana kwa sababu nilikuwa na mawazo juu yako. Ila naomba nikuombe kitu kama utojali. Kama nilivyokuambia mimi niko nyumbani tu.
Yaani simu yako ndio imeniamsha hapa. Naomba nitumie picha tamtamu. Niuone huo mwili. Nione jinsi gani Mungu alivyokuumba. Jinsi gani Mungu alivyotumia muda mwingi kukutengeneza wewe mtoto. Ninajua. Na ndio maana siruki kwako mtoto. Ah. Nakwambia nguruwe akipita unasema astaghfirullah. Ila akipita mtoto mzuri kama wewe lazima useme mashallah. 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 Hebu nitumie basi. Hapa ndo napompendea wewe mtoto. Fasta kashafanya mambo yake. Wow. Mungu anajua kuumba jamani. Yaani mtoto azoeleke kila siku. Alafu ni mtukutu Esther. Yaani mtukutu kwenye jambo letu. Na ni mtaalamu wa funyox. Yaani nampendea kwenye funyox tu, sio sehemu nyingine. Esther Funyox.
Bibi Ngwengwe, mjukuu wako huyo hapa. Nimemkuta kati kati ya madada poa anamsakanya mamake. Na kama usingeniambia mapema leo, huyu mtoto angeona mambo ya ajabu leo.
Hivi mtoto, hizi akili za ukichaa umezitolea wapi? Na kwa nini unanifanyia yote haya? Nimekukosea nini wewe? Yaani kwa umri nilionao na hii miguu yangu mibovu nianze kukimbizana nawe na kuwezea wapi Ngwengwe? Kwa nini kiongea hutaki kunisikia wewe? Wewe unataka nisemaje mpaka unisikie? Nakuuliza kusikie kwa lazima. Kila siku naongea kitu kimoja, kunisikiliza hutaki. Wewe kwa nini uko mkaidi wewe?
Basi basi kakuelewa.
Kwa nini uko mkaidi?
Basi. Basi.
Unataka nini?
Mpaka mimi unanipiga tena?
Niache nimuonyeshe kidogo huyu. Huyu sasa hivi anaona nimekuwa mtu mzima, anaanza kunidharau. Kila ninachomwambia hataki kunisikiliza. Na ndio maana nataka nimwache nimfundishe adabu huyu. Ngwengwe, namsubiri mama yako arudi, na akifika hapa na kufukuzeni wote wawili, nimeshachoka. Hivi ni kwa nini mnanizalilisha kila siku nyumbani kwangu? Kwa nini mnanizalilisha na kuuliza? Mnataka nisemeje ndio waelewe mnielewe? Nizungumze lugha gani mimi ndio mtanielewa? Hebu fikiria, mama yako ameharibika na unataka uharibike, si ndio? Hapo umesema kijana, nakuuliza. Mama yako amekuwa kahaba. Uko alikotazua malazi na tayaleta hapa nyumbani. Naomba nikuulize Ngwengwe, hela kununulia ugali wa kula tumboni kwangu siwezi. Mamako akirudi na malazi nitaweza kununulia dawa mimi? Kwa nini mnanitesa? Kwa nini mnaninyanyasa? Tumaini langu lilobaki ni wewe kwako. Na ndio maana naumia. Ee Mungu.
Bibi, tafadhali nakuomba nisaidie kuongea na mama aache biashara anayofanya. Na kama ni pesa mimi nitampa. Nitasoma kwa bidii sana na kusaidia familia yangu. Nakuomba sana. Lakini nakuomba ongee naye. Anayofanya sio mazuri.
Wewe ni nani? Ni mtu gani? Una moyo kama wangu au wako hauna damu?
Basi bimdashi basi.
Mbona hujui uchungu wala maumivu? Au maumivu yangu ndo kitu ukipendacho?
Mama. Ah, leo ndo narudi eh. Basi sawa, mimi nakusubiria. Ah, siendi, lakini hata hivyo nimeshachelewa, nitaenda kesho tu, usijali. Mimi nakusubiria nipo. Basi sawa.
Ndio hivyo mamkali. Ndio maana dogo kagoma ni kwenda Masikonga kabisa mpaka ongee na wewe. Sema leo umezidi mamkali. Sawa, una force mambo ya riziki, lakini ndio siku ya tatu mpaka leo hujatimba maskani. Unamtia wasiwasi dogo, yani mpaka anakufuata dambweni rafiki yangu. Ongea basi na bi mkubwa huyu hapa.
We! Koma kabisa, sitaki kuongea na mtu, nisije nikamtukana bure tukaanza kurushiana maneno. Yes, anaona lako kukaa huko anakokaa. Muache aendelee kukaa. Yes, hataki kulea mtoto wake. Tena sitaki mnifuate fuate. Hey, hey. Nipandisheni tu mashetani yangu.
Si umeona sasa mamkali, umeona bi mkubwa alivyokunja? Na amekunja unajua kwa sababu ya nini? Kwa sababu yeye ndo anastay na dogo mpaka leo yani, alafu hutaki kumzingatia inakuwaje sasa? Wewe kama vipi mtumia hata chateni kama vipi leo umalize kama chizi, si unajua tena? Basi hamna noma mamkali. Wewe ukigoza nivutie waya vidude vipyo kama vyote yani. Baridi. Ngwengwe. Usifanye kama jana gudi gudi sawa? Mama yako anakanyaga sawa? Bimdashi. Ndio hivyo tajiri anarudi, kwa hiyo tuliza mapepe sawa?
Koma wewe. Kwa utajiri gani alionao? Kazi ya kutia na ujinga tu ndo mnayoijua. Sasa mwambie huyo mpumbavu mwenzio aitume hiyo hela kabla ya mchana. Namjua vizuri sana. Akishakunywa mipombe yake, baraka ya kuahidi tu, lakini kutuma pesa atumi. Sasa ole wake. Hiyo hela asitume, atalijua jina langu la utoto. Mpumbavu mmoja wewe.
Oa kijiko, kiatu kilio mwanangu.
Baridi bi mkubwa ndio hivyo.
Nendeni huko uende azimu wakubwa.
Oa dogo, usizingue sasa. Kesho uende shule. Achana na mimi babu wewe.
Na wewe afatishe tu waende azimu. Kitakuja kukukuta na wewe. Shauri yako.
Tafadhali mume wangu, unahitaji walau kidogo tu.
Muda wa ziada nitakaotumia hapo utanifanya nichelewe zaidi. Na nimekusimulia kilichotokea jana ofisini. Isije tukaonekana ofisi nzima wazembe.
Lakini muda mwingi umetumika upande wako. Na nimeshangaa leo kwa nini una hisia na mimi? Eh? Mimi niko tayari hata sasa hivi.
Mke wangu, mapenzi ni hisia. Na ili niingie kwenye hisia lazima kichwa changu kiwe free. Saizi kichwa changu kinawaza sana biashara. Na ndio maana unaona kama tunalazimisha. Wewe si unaona nikiwaga free, nakupa kile ambacho wewe unachokitaka.
Sawa, hamna shida.
Usinune mke wangu. Mimi ni wako. Na hiki kitanda ni kwa ajili yetu. Nikirudi nitakuletea zawadi.
Kwa hiyo ndo nakaa hizo siku 5?
Yeah. Lazima nihakikishe kazi zimeenda sawa.
Unaenda na nani?
Kwa nini unaniuliza hivyo? Au niamini?
Nauliza tu ili nijue unaenda na nani. Kwa sababu wewe ni mume wangu, nina haki ya kukuuliza.
Naenda na sekretari wangu, maana leo ndo tuna chemist kidogo ya kazi.
Esther?
Yes.
Ah, sawa.
Mke wangu, usijali. Yaani japokuwa naondoka ila tutaongea sana video call. Yaani tutaongea sana. Vaa nguo nisaidie kubeba mizigo tuondoke.
Oya mzee vipi? Hivi Esther amesharipoti ofisini hapa?
Ameripoti ila ameshaondoka. Si anasafiri na Mr. Chado kwenye mradi mpya?
Sasa mbona mimi sijapewa taarifa? Na niliambiwa hii safari ninaenda mimi na Chado. Imekuwaje tena mzee?
Sijajua. Ila bosi mkuu alimwambia Chado amchague mtu wa kwenda naye. Akamchagua Esther.
Ah. Kwa hiyo anaona bora posho wagae wanawake, lakini sio wanaume wenzie, si ndio? Kwani mwanangu tumekuwaje wanaume siku hizi? Yaani mwanaume yuko radhi yani amwezeshe mtoto wa kike lakini sio mwanaume mwenzie. Yaani bora mwanaume mwenzie adhalilike.
Labda anaogopa kuharibu kazi. Maana nimemsikia anasema anataka kwenda na mtu ambaye ana chemistry katika kazi.
Na sio mabishano mzee.
Kwa hiyo mimi mtu wa mabishano akaamua kumchukua Esther, si ndio?
Kwani shida iko wapi mzee? Si sekretari wake yule.
Nisikilize mwanangu, hamna chochote. Mimi Chado namjua, alafu mimi ndo bingwa funyo katika hii ofisi. Chado malaya tu. Yeye ameona bora aondoke na Esther ili aende kumla kimya kimya, si ndio? Alafu kingine ambacho wewe hujui na watu wengine hawajui, Chado anajifanya amejifunika kwenye kivuli cha mfanyakazi bora. Lakini mwanangu, yule mwamba anawatafuna humu ndani. Yaani kama mchwa, alafu anajifanya mstaarabu. Mpaka bosi mkuu mwenyewe kaingia kwenye mkenge wa Chado. Anaona bonge la mshikaji ambao linapiga kazi. Kumbe muuni tu, malaya tu. Ila poa, mimi si nimejua kinachoendelea, tajua tu. Kama naye mwenyewe umo kwenye mfumo ama haumo. Hii vipi nyinyi?
Wanyonga. Hii jamaa ibato yenu itaisha lini nyinyi?
Karibu bosi. Wewe utapumzika kwenye chumba hiki, mimi nitapumzika kwenye hicho chumba cha pili. I hope utakuwa umepapenda eh?
Nakipenda, sio kibaya.
Pazuri eh? Basi sawa, kama utakuwa na shida yoyote, nipigie simu uniagize. Mimi niko chumbani. Bosi. Bosi.
Na kama hukumaanisha ni bora usingeniambia, maana neno la kupenda pia lina maana kubwa moyoni mwangu.